Ng'aa nchini Rwanda baada ya kutangazwa kuwa washindi wa tuzo za ASA. Raquel Muigai na Agnes Oloo waliibuka washindi katika kitengo cha makala bora zaidi kufuatia taarifa iliyoangazia athari za ukame kaskazini mwa nchi. Makala hayo kwa kichwa Njaa ya Mauti yalipeperushwa kwenye runinga ya Citizen miezi 6 iliyopita. Emily Chebet na taarifa hiyo.
Overall winners of the ESA Awards.
Katika sherehe zilizoandaliwa na shirika la Pan African Climate Justice Alliance nchini Rwanda, wanahabari wa kampuni ya Royal Media Services Raquel Muigai na mpiga picha Agnes Oloo walijizolea tuzo la wanahabari bora katika Afrika kufuatia makala kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na utunzi wa mazingira. Makala hayo yaliangazia hatari za ukame kwa binadamu, mifugo na wanyamapori katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
Hali ya hewa katika eneo hili la Shantabak Modogashe linanuka kifo.
Washindi wa tuzo hizo hujivunia zawadi ya dola 200 pamoja na nafasi ya kuhudhuria kongamano la kimataifa la 27 kuhusu mabadiliko ya hali ya anga nchini Misri mwezi Novemba mwaka huu. Sherehe za kutuzwa kwa wanahabari hao zilifanyika pembeni mwa mkutano wa marais na viongozi wa serikali za Jumuiya ya Madola. Jaji mkuu wa tuzo hizo Profesa Kioko Ireri aliwapongeza Agnes na Raquel kwa kazi kuntu, huku akitoa wito kwa wanahabari kuangazia taarifa zinazohusu mabadiliko za tabia nchi na mazingira. Wengine waliotuzwa katika sherehe hizi ni pamoja na mwanahabari Kelvin Rock kutoka Kenya, Charles Ayitey wa Ghana, Robinson Wanosike, Bwagwiri Koto na Falbert Hajime Hosu wote kutoka Benin, Marco Taibot kutoka Uganda na Michael Nkurunziza kutoka Rwanda. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Na